Shemasi auawa kikatili. Mwandaji wa stori hii ni Ezekiel Kamanga, mimi ni Salma Hamim. Paul Kandonga mwenye umri wa miaka 25, shemasi wa kanisa la EAGT Sinjili na mkazi wa Sinjili, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ameuawa kikatili kwa kunyongwa na kamba ya manila baada ya kuporwa pikipiki. Shemasi huyo ambaye pia hufanya kazi ya bodaboda, siku ya tukio anadaiwa kukodiwa na mtu au watu wasiojulikana kisha kufanyiwa ukatili huo na mwili wake kutupwa pembezoni mwa uwanja wa mpira wa miguu Sinjili A. Akithibitisha tukio hilo lililotokea hivi karibuni, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Sebastian Mbuta alisema marehemu alikodiwa usiku akiwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 274 CDM aina T Beta yenye rangi nyekundu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya wilaya ya Chunya kwa uchunguzi zaidi wa kitabibu. Upelelezi unaendelea, ikiwa ni pamoja na msako mkali wa kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa wa tukio hili, alisema kamanda huyo. Aidha, kamanda huyo alitoa wito kwa madereva wa pikipiki kuwa makini katika shughuli zao, ambapo jeshi limeendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya maegesho ya bodaboda. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Sinjili Langson Zambi alisema hilo ni tukio la tatu kutokea mwaka huu kwa kunyongwa na kuporwa pikipiki zao. Aidha, Zaire Zambi, mkazi wa Sinjili, alisema matukio kama hayo yanaleta hofu, kwani vijana wengi wanazitumia bodaboda kama sehemu ya ajira. Mwandishi, vijana wetu ende wapi sasa? Maana kila kukicha watoto wanauawa kinyama. Ni bora wangepora pikipiki, lakini wakiwaacha vijana wetu hai, alisema Agnes Mpanganya akibubujikwa na machozi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chunya, Daniel Mpigasupi, alisema taifa linapoteza nguvu kazi, kwani vijana wanaojiajiri kupitia bodaboda wanasaidia kupunguza uhalifu, na isitoshe wanakuwa wamechukua mikopo katika taasisi, hivyo wauaji wanazorotesha juhudi za serikali za kuwakwamua wananchi wake kiuchumi. Elisha Mwakabana ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinjili ambapo marehemu alikuwa akihudumu. Alisema siku ya tukio marehemu alimaliza shughuli zake za kanisa saa 4, lakini walipopata taarifa za kutorejea nyumbani usiku huo walifanya juhudi za kumtafuta usiku kucha hadi walipopata taarifa za kupatikana mwili wake pembezoni mwa uwanja wa mpira. Nimeumizwa sana na tukio hili, kwani marehemu alitegemewa sana na kanisa lake ambapo pia alikuwa ni kiongozi wa kwaya, alisema mchungaji kwa uchungu, huku akiiomba serikali kufanya uchunguzi ili kukomesha matukio ya mauaji katika wilaya hiyo. Mwandaji wa stori hii ni Ezekiel Kamanga, mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.